Korea Kusini imepiga marufuku upakuaji mpya wa programu ya China ya akili mnemba DeepSeek. Kulingana na walinzi wa data binafsi, shirika la serikali lilisema programu hiyo itapatikana tena kwa watumiaji wa Korea Kusini wakati maboresho na masuluhisho yatakapofanywa ili kuhakikisha kuwa inatii sheria za ulinzi wa data binafsi za nchi hiyo. Wiki moja baada ya kugonga vichwa vya habari kimataifa, DeepSeek ilipata umaarufu mkubwa nchini Korea Kusini ikiwa na watumiaji zaidi ya milioni 1 kwa wiki. Lakini kuongezeka kwa umaarufu wa programu hiyo pia kulivutia uchunguzi kutoka kwa nchi mbalimbali kote ulimwenguni, ambapo zimeweka masharti kwa programu hiyo juu ya masuala ya faragha na usalama wa kitaifa. Hatua hii inawadia baada ya mashirika kadhaa ya serikali ya Korea Kusini kuwapiga marufuku wafanyakazi wao kupakua programu hiyo kwenye vifaa vyao vya kazi. Kaimu Rais wa Korea Kusini Cho Sang-mok ameeleza Deep kama mshtuko mkubwa ambao unaweza kuathiri viwanda vya nchi hiyo zaidi ya AI. Licha ya kusitishwa kwa upakuaji mpya, watu ambao tayari wanayo kwenye simu zao wataweza kuendelea kuitumia au wanaweza kuipata kupitia tovuti ya DeepSeek. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.